Ted, before we went on a short commercial break, we were talking about watering. What is the importance of watering?
So, Marion, I had earlier mentioned we water the bed that we had set up just so that we can keep the worms cool. Like I'd say, they breathe through their skin. So if it's too hot for them, then now they start now, we call it, it's kind of like sweating. So we water either early in the morning ama jioni kabisa. Na hiyo ni kwa sababu ya jua. So you see the earlier we water, the less water we lose through evaporation. So by the time ukishamwagia asubuhi, by the time jua inatokea, kitanda kimesha kunywa maji ya kutosha. Yeah, so it's that we do it early in the morning ama late in the evening. Kama venye unaweza fanya tu kwa shamba kama umepanda mboga. So unamwagianga maji asubuhi ama jioni ama hata usiku. Yes.
Baada ya hapa,
So baada ya hapa nilikuwa nakuonyesha venye itakaa wakisha kula hiyo takataka ambayo tulikuwa tume ona ile takataka yote tulikuwa tumeweka, naona kasa kwa hii kitanda kingine, naona washakula kula hiyo chakula, na hii ni baada ya siku I think 21 days.
these animals are fast.
Yeah, they eat the waste very quickly. That's why I was telling you these worms are the best for vermicomposting because they eat in accordance with their size in weight. So let's say if you have 1 kilo of waste, watakula nini? A kg of worms can go through a kilo of waste every 21 days or 14 days depending on the environment now, sa maji na baridi. Yeah. So unaona baada ya hapo venye tulikuwa tumetengeneza hii kitanda, sasa unaona venye wameshakula, sasa hivi ndio inakaa. Alafu sasa hapa sasa tukishaona chakula yote imeisha, hiyo takataka, na tunakuja tuna harvest.
Lakini kabla tuende hapo kwa kuharvest, utajuaje hawa worms hawako poa? Wako na changamoto, wako na ugonjwa?
Okay, ugonjwa hawapatangi lakini ni kweli ile kenye utaona tu ni ile kama kuna joto kingi, utaona hiyo wamejiweka kwa kimpira, so utapata worms zote wamekuja wamejifunga kwa kimpira.
Wewe wacha.
Hiyo inamaanisha either kuna joto mingi sana ama kuna maji mingi sana kwa kitanda. So ni kama it's a survival mechanism for them. So ukishaona wameanza kuwa kwa hiyo mpira ama uanze kuona kitanda inakaa ni kama kuna they excrete something that looks like a mucus, kama ile mucus unapata kwa konokono. Sasa unaona, unaweza kuja upate juu ya kitanda kuna hiyo mucus kila pahali. Hivyo ndio unajuanga wadudu wako sawa. Yeah. Ama ukikuja upate sasa ukichimba hapo unapata haya wadudu wako because essentially they're supposed to be scattered everywhere so that you know they are comfortable and moving around. So ukikuja uchimbe hapo upate hawako, unajua either kitanda kimekauka sana ama kuna shida ingine.
Sawa.
Yeah.
The next step is
So now when ukishahakikisha wameshakula hiyo takataka yote, sasa ni wakati wa kutoa mbolea, harvesting. Sasa hiyo kuharvest ndio sasa uweze kutoa ile mbolea sasa uitumie kwa shamba yako, ama sasa vile sisi tuna harvest sasa tuna pack tunauza. Yeah, sasa ndio sasa hiyo ndio the next step. Sasa harvesting, kuna different ways we harvest. We have a method called horizontal migration or vertical migration. Kwa kitanda kama hii, tuseme unataka kutoa mbolea, utakuja tu utoe, unatoa layer by layer. So centimeter by centimeter unakuja na kitu una scrape, unavuta vuta tu hivi kando. Sasa wadudu ukivuta kando, wadudu wenyewe juu ya jua na mwangaza watashuka chini. Sasa ndio sasa unaendelea tu ukitoa chakula wakishuka chini, ukitoa chakula wakishuka chini. So that by the time umemaliza ni tu umebakisha tu wadudu huko chini. Na sasa vertical, nimetuongea juu ya vertical, sasa tunaongea juu ya horizontal.
Horizontal, yeah.
Sasa horizontal migration ni ile sasa kusonga hivi kando kando. Sasa hiyo nikaa sasa nitakuja niweke chakula hapa pande moja. Sasa wakuje kwa chakula.
Wakuje.
Sasa kule ambao wametoka, where they vacated, they live, kunanga wadudu. Sasa unakuja tu unachota yote mara moja. Yeah. So unaona it takes some time, but you harvesting, tunasemanga kazi ya kuharvest you need patience.
Na hiyo vertical inachukua muda kama ngani?
Vertical ile tu ukisongesha tu hivi kidogo, even like sasa nikisongesha hii hapa kitanda kama hiki nitoe tu kama hiyo sentimita 1, nikuja hapa baada ya dakika 5 watakuwa wameshashuka, wameshuka chini.
Yeah. Watakuwa wamemaliza? Oh.
Natoa tena wanashuka, natoa wanashuka. Yeah.
Na vertical horizontal?
Sasa horizontal ndo watachukua kama siku 2, siku 3 hivi, ama hata wiki moja saa zingine. And sasa juu sasa itabidi uongoje wote wasonge pande moja.
Then baada ya hapo.
Sasa ukisha migrate sasa tunatoa hiyo compost. Sasa hiyo compost tukitoa hivi ndio vile inakaa. Unaona?
Wow, inafanana mchanga.
Inakaa mchanga lakini hapa hakuna mchanga yoyote. Anyways, hata ukinusa unasikia hata ina harufu.
Ah, haina harufu.
Inanuka kama ni kama ukikuwa ndani ya forest, msitu. Unajua ya msitu kunanukanga.
Iko na hiyo harufu ya mvua.
Eh.
Ha!
So now that's what you can use as organic fertilizer. Yeah.
For your kwa chochote kenye unachopanda kama ikue mboga, maua, hata kahawa, hata wale watu ambao wanafanya tree nurseries wanatumia hii mbolea.
Na naona kuna hapa mdudu moja hapa. When you're harvesting and you're finding this, utafanya nini?
Sasa ukipata wakati sasa wa kuchunga, sasa lazima pia tuchunge mbolea, kutoa sasa yale mabakisho ya chakula ambayo hajamalizwa kama haya. Sasa tukichunga, sasa tunaendanga tukitoa sasa pia wale wamebaki. Now by the time we are packing to sell, hakuna wadudu wengi hivyo kwa mbolea ambayo tunauza. Sometimes utapata kwa gunia ikienda ya mbolea, utapata wadudu wawili watatu hivi, lakini ni sawa. Wataenda kusaidia ule mkulima ambaye amenunua hiyo mbolea. Yeah.
Baada ya hapo,
Sasa baada ya hapo ni sasa tukishachunga, we pack it and sell it to farmers all around Kenya. Even sometimes we sell as far as Tanzania, Uganda, yeah, Rwanda. Yeah.
kabla tuja crunch hizo numbers kidogo tu, hii mbolea unaekaje kwa shamba? You just sprinkle it or you wait for it to dry?
You use it immediately as is. The more moisture it has, the better it is. The easier it will be for the plants to absorb the nutrients that are in the compost because it's very moist. So the way we use it ni kama venye unaweza weka DAP kwa shamba ile unatumia tu, unachuna mkono mkono, unaweka kwa shimo, afu unaweka mmea wako, afu unafunika.
At what stage?
This one we recommend during planting, and then also now a month after planting. That's when now your crops are flowering. Yeah, that's when we recommend. So use it twice. So when you're planting or when your plants are flowering, that's when you use the compost.
Na hii vermicompost iko na nutrients mob kuliko fertilizer ya kawaida?
Yeah, kuna nutrients mingi. Kile ambayo tunatafuta kwa this vermicompost ni hiyo the organic matter in the compost. So you see, when you use this particular compost, vermicompost, it's a way of introducing life back into your soil. So you see, the more organic matter that you introduce your soil, the healthier your soil is in the long term. So unaona hii sio ile kitu ambayo tunaweza tumia this season, alafu utake kuona results ati drastic. It's something we call it a long game. Yeah, so the more you use it, the better it is for your soil.
Na kwa wale wakulima ambao wanapenda kumix mix, unaweza tumia hii pamoja na DAP.
Yeah, if you want, you can. But you see, kuna wale wakulima ambao sasa, let's say wale ambao wana export, they have certifications. So in some certifications, when you say you're organic, you have to be 100% organic. So you can't use the two. But if it's a farmer who wants to use both, you can, but you can also just use it alone. Yeah, so it depends on you and your reasons for farming.
Sasa customers wako ambao wanatoka hadi Tanzania, where do you get them from? How do you get them?
Most of them just through online, Facebook, because we do a lot of advertisements on the social media platforms. So we get a lot of customers from Facebook, Instagram, word of mouth. Yeah.
So not let's talk about the numbers. Capital investment, how much is it?
Depending on the size of kind of business you want to run. For us, we started with 60,000, and that was just to set up just this shed that's behind you, to buy the worms, to build the beds. So everything was 60,000. And from what we had set up, we were harvesting around like 200 kilos every month. Actually, it was less, it was like 100 kilos every month. So you see, slowly, slowly, wadudu wakaendelea kumultiply, then we had to grow the business. So it depends on na mfuko wa mtu. Unaweza anza na 5,000, unaweza tumia ndoo kama hizi, uanze tu nazo, ama you can go full on investment and build now structures for the worms. It depends also on your financial capability. Yeah.
And how much profit? If, for example, you invest in the 60,000, how much are you expecting to get at the end of the month?
At the end of the month now, the profit can be, you can get either, you get the revenues are from the compost and from the worms. And also you can make money from trainings. So depending on how you're running your business, the profit like varies. So and also depending on your market. You see now as our market, since we got the extra step of packaging our products into smaller bags, we've done branding. So now we're able to cater to a niche market. So these are like people who sell these garden centers, wale watu ambao wanauza maua kwa huku kwa mamall, vitu kama hizo. So now them we sell our product at a premium. So our profit might vary from someone who's just selling to farmers. Yeah, so it depends on how you've done your business modeling. Yeah, but I'll just say it's not a bad business as long as you know what you're doing.
Kilo moja ni how much?
Kilo moja wadudu tunauza 3000. Now hiyo ni retail, lakini kama unakuja kununua kama kilo 10, kilo 100 kilos, we sell at 2000 shillings a kilo.
Na kama mkulima anataka tu hii vermicompost yenyewe, kilo ni ngapi?
Sasa pia tuko na bei ya wholesale na bei ya retail. Bei ya Wholesale tunauza 50, no, 60 shillings a kilo. Alafu bei ya retail tunauza 100 shillings a kilo.
Jamani, tukifanya 60,000 versus 1 kilo at 60 bob.
Yeah. Yeah. If you do your math, you can see.
Hey!
I'll leave the viewers to do their math. Yeah, with that limited information.
Now, what are the challenges that you're facing in this business?
Mostly it's, for now, our biggest challenge, which is not a bad thing, has been too much demand, not enough supply.
Yeah.
So that's why we're also trying to scale up our business. And now that brings us to our other challenge, which is now capital to scale. So you see, now to do something, you need money. So even to scale to the level we want to, we need more capital. So now it's either we start taking loans from banks or vitu kama hizo.
Yeah.
But we're in the process of trying to see how we can scale up economically. Yeah.
Na mkulima ambaye angetaka kuanza biashara hii ya ukulima wa worms, ungemuadvise aje?
Ningemuadvise kwanza afanye research. Aende YouTube, aende online, aangalie tu ile the information that's readily available. Alafu sasa ndio. So now from there, once you have the information, then now you can start either small or big. Small, you can start with bins like this. You buy kilo moja, you let your worms multiply, then you start slowly expand. But if you have enough money, you can just go all out and just inject a lot of money into the business, buy a lot of worms, invest in structures, it's like labor, vitu kama hizo. Yeah.
Aside from farming, do you have any talent?
Mimi hapana.
Ai, jamani, what do you do on your free time?
Mimi hapana. I used to draw. I used to draw when I was back in high school, but siku hizi kwa sababu ya harakati ya maisha, economy ni mbaya, hakuna wakati wa kukaa chini na kuchora.
Ah, jamani.
Lazima watu wakule. Kwa hivyo hii mambo ya talent hiyo tutafanya ile wakati tumeretire.
Kwani kuchora haina pesa?
Hiyo labda sasa nijue nikuwe ule msanii mzuri kabisa, lakini for now this is my main focus.
But you're doing a very good job and thank you so much for being on our show today.
Asante sana Maria. Asante sana.
Yes,
Nashukuru and you're always welcome back as usual.
thank you.
Asante sana Maria.
Thank you. There you have it. Leo tumesoma kuhusu vermiworms, vermicompost, vermi liquid. Wow, interesting indeed, eh? Na umesikia kuhusu hizo namba za profit. Jamani, hii si mchezo, ni vitu kwa ground, vitu kwa shamba.
Yes.
Na pia kama unataka tukuje kwa shamba lako ni rahisi sana. Just text your name and the name of your farm, the location to our free SMS line 22151, or you can WhatsApp us 0759434389. Our Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, TikTok, tuko mahali popote na popote jamani. It is @KTNhome_ and my handles are @Marion_theagriproducer. Swali la leo ni rahisi sana jamani. Ni nini ambayo worms hukula? Ni nini ambayo worms hukula? Kama umekuwa makini sana utakuwa umescore 100% kwa hiyo swali. Asante sana kwa kujiunga nami Marion Munyao Ng'ang'a kwenye show ya Youth in Agriculture. Hadi wakati mwingine, kwa heri.